Kwa hiyo mnaweza kuona, lakini pia tumekamata basi. Basi tumekuta likiwa na nyara za serikali. Jeshi letu la polisi wakishirikiana na kikosi cha kuzuia ujangili wamekamata basi likiwa na nyara za serikali, insha wanne na digidigi mmoja nyama. Nazo mtaona hapa tutakavyowaonyesha tutakapokuwa nafasi. Lakini mbali na hapo tumekamata pikipiki. Pikipiki mnaziona hizi zinatumika kufanya uhalifu maeneo mbalimbali katika mji wetu. Utaona wana manati nyuma yake, lakini wana bisibisi pia. Kwa hiyo hao nao mtaona tutakavyowaonyesha pale. Pia tumekamata makahaba, mtaona nao wako mahabusu makahaba karibu watatu. Pombe za moshi mnaona tumekamata. Gongo tumekamata. Kwa hiyo tunaenda kuona sasa haya ambayo nimekuwa nikiyazungumza. Kwenye uhalifu mjini. Unaona hii haina plate number. Hizi unazoona wanakaa mshikaki watatu usiku wanapora watu. Matendo ya namna hatuwezi kuyakubali hapa Dodoma. Hizi ni pikipiki mnaziona. Boxer. Mnaona hizi zote zinatoka zimekamatwa na wahalifu wako mahabusu. Angalieni hizi ni manati. Hii wanatumia manati, wanatembea nazo kwenye magari. Huu ni uhuni. Kwa hawa nao tumekamata. Tumekamata maeneo mbalimbali. Mashtaka yanaandaliwa. Hizi zinatumika kufanya matukio ya unyang'anyi kwa kutumia nguvu. Na zimekamatiwa hapa mjini jana usiku kwenye saa 5 za usiku. Kwa hiyo tunaendelea nazo. Mnaona manati, mipira hii ya nini? Mnaona na vitambaa vya kihuni hivi.
Mtu anafunika plate number.
Anafunika plate number ili isiweze kuonekana. Akishamfanya matukio isiweze kuonekana, inafunikwa hapo. Kwa hiyo mtusaidie waandishi wa habari kukabu matukio haya. Mna visu. Humu mnaona bisibisi.
Bodaboda.
Lakini unaona mirungi, madawa ya kulevya, gongo mnaona, bangi mmeona hii. Hii mnaona sabufa. Sabufa hizi zinaibiwa, anatengenezea gongo. Hii ni mitungi kama mitungi ya gesi, si ndio?
Ni mtungi wa kuchemshia gongo.
Unachemshia gongo. Kwa mnaweza kuona ukubwa wa tatizo ulivyo. Kwa hiyo hawa tuliowakamata, tunahakikisha tunachukua hatua kali ili wafundishe kwa watu wengine. Hatuwezi kukubali abiria anasafiri na mafuta, explosive material. Binadamu anasafiri na mafuta katika nchi hii, halafu kwenye rough road ambako muda wote unaweza kalipuka likatokea ikatoka ikawa dhama. Kwa hiyo mtusaidie waandishi wa habari kutusaidia kuzuia. Mtu yeyote tunaendelea na msako, tukaye mkamata huko stendi, anasafirisha abiria, anasafirisha na mafuta ndani, tutachukua hatua kali. Hii iwe message kwa watu wanaofanya matendo ya namna hii. Hatutakubali abiria kusafiri na mafuta. Tunajua kuna tatizo huko vijijini, kusaidia wananchi wetu, lakini madhara ni makubwa kuliko msaada. Madhara ni makubwa. Matukio yale ya watu wa 104 kufa, halafu tunasafisha wingi wa watu wote hapa. Kuna zaidi ya watu 200 hapa wanapoteza maisha kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya urafi wa watu wengine. Hatuwezi kukubali. Kwa hiyo mtusaidie waandishi wa habari kupeleka habari. Tutakayemkamata kule stendi anasafirisha mafuta, petroli, dizeli kwenye gari ya abiria, yeye na sisi. Tuwezi kukubali aibu hii, hata kama kuna shida huko vijijini. Watumie njia sahihi za kupeleka mafuta vijijini. Kuna vilori vinatengenezwa kwa kenda, vina supply mafuta kule. Vipeleke mafuta kuliko kutumia gari ya abiria. Likitokea hapa tutaulizana, kila mtu tutakimbiana hapa. Kwa hiyo mtusaidie waandishi wa habari. Kwa hiyo watu wenye nyumba wachukue tahadhari ya kulinda mali zao. Sisi polisi tuko wachache kuliko wananchi. Sasa mlinzi wa kwanza ni mwenye nyumba mwenyewe na mwananchi mwenye mali. Kwa hiyo tuchukue ulinzi wenyewe nyumbani. Sasa unaacha nyumba, unaacha umeanika nguo, halafu umeondoka bila uangalizi. Nani ataangalia kama sio wewe mwenyewe? Tuanzie, tunaona misako tunafanya. Pikipiki tunaziona. Tunakwambia wako lock up. Na usiku jana tumekamata 62 usiku wa leo. Tunaendelea na mahojiano, wako ndani.